Kwa moja kutoka mjini Ngara mkoani Kagera, hivi sasa ni saa 6:01. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Asma Ahmed na kwanza ni muhtasari wake. Vyama vya upinzani vya ACT Wazalendo na Chadema katika jimbo la Kigoma mjini vimelalamikia kuenguliwa kwa wagombea wake kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Jumla ya watahiniwa 19,287 wameanza leo mtihani wa taifa wa kidato cha 4 mkoani Geita. Na jopo la wataalamu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limewasili nchini Sudani kuchunguza madai ya uhalifu wa kivita uliofanywa na jeshi la wanamgambo wa RSF. Habari kamili. Kigoma. Vyama vya upinzani vya ACT Wazalendo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika jimbo la Kigoma mjini mkoani Kigoma vimelalamikia kuenguliwa kwa wagombea wake kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakizungumza viongozi wa vyama hivyo, msemaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa wa ACT Wazalendo Frenki Rohasha amesema katika wagombea 407 katika mitaa yote 68 ni wagombea 70 waliopita. Naye mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kigoma mjini Omar Gindi akidai wagombea wa mitaa minne na nafasi ya wenyekiti wameenguliwa na wajumbe 12 wameondolewa.
Tulisoma sababu ambazo zilizopelekea wainguliwe. Kwa sisi kama chama tuliona ni sababu nyepesi, kwa sababu yapo makosa ambayo yaliyofanyika katika ujazaji wa fomu kupitia Chama cha Mapinduzi, na wale ambao waliokosea sana wameteuliwa, lakini sisi makosa ambayo tunasema ni makosa ya wao wenyewe wameweza kuwatengua wagombea wetu.
Kuna fomu ambazo hazikupelekwa na wagombea wetu. Unakuta mgombea amepeleka fomu A, lakini hiyo fomu A ilivyobandikwa ni tofauti na ile aliyoipeleka yeye. Zimeandikwa upya huko kwa msimamizi usaidizi bila sisi kushirikishwa. Na hata hizi dosari ambazo tumeambiwa ndio kigezo cha kuondoa wagombea wetu ni dosari ambazo hazimuondoi mgombea katika sifa ya kugombea.
Kwa upande wake, msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Kigoma Ujiji Kisena Mabuba akijibu hoja hizo amesema ni mitaa 9 ambayo baadhi ya wagombea wa ACT Wazalendo hawakuteuliwa na mitaa minne kwa upande wa Chadema, sababu wakitaja baadhi yao kutojiandikisha katika orodha ya mpiga kura na suala la uraia.
Kama sababu zilizotolewa na wasimamizi wasaidizi katika mitaa hiyo hazina mashiko kwa maoni yao, basi wanayo room waweze kukata rufaa. Hii ni kwa mujibu wa kanuni zilizopo. Niseme kuna sifa au kuna vitu ambavyo vimeondoa hawa wagombea. Mojawapo, mtu asiyekuwa raia haruhusiwi kugombea. Kuna watu hawakujiandikisha, ni wagombea lakini hawakujiandikisha katika mitaa yao, na kanuni zinasema lazima wafanye hivyo. Kwa hiyo kuna sababu mbalimbali zilizowaingua. Kwa hiyo mimi ninasihi kati ya mitaa 68, mitaa 9 ndio hawakuteuliwa, na sio wao peke yao. Tunavyo vyama vya Chadema, AFP, CUF, TLP na Chama cha Mapinduzi ambacho watu wanadhani ya kwamba sisi tunakisaidia.
Aidha, kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, uamuzi wa pingamizi utaamuliwa kuanzia Novemba 10 hadi 13 mwaka huu. Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewahimiza bodaboda mkoa wa Mwanza kuzingatia elimu ya usalama barabarani ambayo itaweza kumaliza changamoto za makosa ya usalama barabarani. RC Mtanda ametoa wito huo katika ukumbi wa Nyanza jijini Mwanza wakati akifungua mkutano mkuu wa jumuiya hiyo ya maafisa usafirishaji mkoa wa Mwanza ambao umeenda sambamba na uchaguzi mkuu wa viongozi wa ngazi za kanda, mkoa na wilaya. Mtanda pamoja na kutoa maelekezo hayo, alitoa msisitizo kwa bodaboda wote ndani ya jiji hilo kutii sheria bila shuruti na kutojihusisha na vitendo vya uhalifu. Nao baadhi ya madereva bodaboda Michael Simon na Joseph Peter wameahidi kwenda kuwa mabalozi kwa wenzao ambao hawakufika katika mkutano huo kuhakikisha wanawahamasisha kufuata sheria na kanuni za barabarani. Hata hivyo, baadhi ya madereva wa bodaboda Michael Simon na Joseph Peter wameahidi kwenda kuwa mabalozi wazuri wa kuwahimiza kuacha kujihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani kupitia shughuli zao za bodaboda. Ngara. Imeelezwa kuwa mradi wa kufua umeme kutokana na maji ya Rusumo umeanza kuzalisha megawati 80 ambazo zimegawanywa kwa usawa wa megawati 26.6 kwa nchi ya Tanzania, Rwanda na Burundi, na hivyo kuzidi kuimarisha gridi za taifa za umeme. Makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, Kilumbe Ngenda, amesema hayo wakati kamati hiyo ilipotembelea mradi huo uliopo wilaya Ngara mkoani Kagera. Aidha, Ng'enda amewataka watekelezaji wa mradi kuendelea kufanya kazi kwa tija na kuhakikisha matumizi ya fedha yanaendana na maendeleo ya mradi, pia umuhimu wa kutoa taarifa za utekelezaji wa miradi ya kijamii CSR. Amesema mradi huo unaotekelezwa na kampuni ya RPCL inayomilikiwa na nchi zote tatu ni kielelezo cha azma ya serikali ya Tanzania kuhakikisha kuwa nchi inakuwa na umeme wa kutosha na wa uhakika kwa ajili ya shughuli za maendeleo na kijamii. Kamati imeeleza kuridhishwa kwake na mafanikio ya mradi huo na hatua iliyofikiwa katika uendeshaji wa pamoja, jambo litakalosaidia kuimarisha pia uhusiano mzuri baina ya nchi hizo tatu. Karagwe. Baadhi ya wazee wilaya Karagwe, wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera wamelalamikia viongozi wa mkoa na wilaya wakisema hawajawajibika ipasavyo kusimamia huduma za matibabu bure kwa wazee. Wazee hao wamebainisha hayo wakati wakizungumza na Radio Kwizera wakisema pamoja na serikali kuweka sera ya wazee kupata matibabu bure, bado hakujawa na jitihada thabiti za usimamizi. Wamesema mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wanapaswa kufuatilia kwa karibu kuhakikisha iwapo sera hiyo inasimamiwa, pamoja na kuepuka kuzungumzia swala hilo wakiwa mbali na vituo vya kutolea huduma za afya.
Ukienda tu pale walipokuagizia, ambia mzee, kwa kweli umechelewa au walikudanganya. Hii sisi kwetu haitumiki. Kwa hiyo sisi tunachotaka ni pesa. Wakati huna pesa ulikwenda hiki kitu kikusaidie, unarudi hivyo hivyo ulivyokwenda. Sasa kwa serikali tuangalie kwa macho mawili.
Kwa sisi wazee, tatizo la kwanza ni vitambulisho vya wazee. Wazee wa Kyerwa mpaka sasa hatujapata vitambulisho vya ukipata magonjwa, kiumwa au kwenda kupimwa afya yako.
Mkuu wa wilaya Kyerwa Bi Zainabu Msofe amewataka wahudumu wa afya kuliwekea mkazo swala la matibabu kwa wazee ili jamii hiyo iweze kunufaika na mikakati ya serikali ya kuboresha maisha ya kila mwananchi. Geita. Jumla ya watahiniwa 19,287 wameanza leo mtihani wa taifa wa kidato cha nne mkoani Geita, watahiniwa wa shule wakiwa ni 18,903 na watahiniwa wa kujitegemea wakiwa ni 384. Taarifa iliyotolewa leo Jumatatu na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita imesema mkoa wa Geita una jumla ya vituo 184 vya kufanyia mtihani huo. Aidha, vituo vya watahiniwa wa shule ni 159 na vituo vya watahiniwa wa kujitegemea ni vituo 25. Kufuatia kuanza kwa mtihani huo wa kidato cha nne, mkuu wa mkoa Geita Martine Shigela amewaonya watahiniwa waliopanga kutumia njia za udanganyifu kuacha mara moja na kwamba watakamatwa na kuchukuliwa hatua stahiki. Mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka huu 2024 umeanza leo Novemba 11 na utamalizika Novemba 29, ambapo jumla watahiniwa 557,731 wanaotarajiwa kufanya mtihani huo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Khartoum. Jopo la wataalamu lililoundwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limewasili nchini Sudani kuchunguza madai ya uhalifu wa kivita uliofanywa na jeshi la wanamgambo wa RSF katika eneo la Magharibi Darfur. Timu hiyo imewasili katika mji wa mashariki wa Port Sudan jana kwa ziara yake ya kwanza tangu kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo Aprili 2023. Jopo hilo litakutana na wajumbe wa baraza kuu linaloongozwa na jeshi la kamati inayofuatilia utekelezwaji wa vikwazo vya silaha vya Umoja wa Mataifa vilivyowekwa huko Darfur mwaka 2005. Mnamo tarehe 8 Novemba, UNSC aliweka marufuku ya kusafirisha na kufungia mali kwa makamanda wawili wakuu wa RSF kwa madai ya kuiumbisha Sudan kupitia vurugu na ukuaji wa haki za kibinadamu. Wakati huo huo, RSF imeshutumu jeshi la Sudani kwa kufanya mauaji katika majimbo ya Darfur Kaskazini na Darfur Kusini tarehe 9 na 10 Novemba, ikiwa ni pamoja na kuua zaidi ya watu 120 katika mashambulizi ya anga. Na hatimaye Port-au-Prince. Baraza la mpito la Rais la Haiti limeamua kumfukuza Waziri Mkuu Garry Conille madarakani kwa muda wa miezi 5 pekee. Amri ya utendaji iliyotiwa saini na wanachama 8 kati ya 9 wa baraza hilo imemtaja mfanyabiashara na mgombea wa zamani wa seneti ya Haiti Alexis Didier kama waziri mkuu mpya. Garry Conille aliteuliwa mwanzoni mwa mwezi Juni kujaribu kuleta utulivu katika nchi hiyo ambayo inaendelea kutumbukia katika machafuko hasa kutokana na ghasia za magenge. Haiti kwa sasa haina rais wala bunge na kwa mujibu wa katiba yake ni baraza hilo linaloweza kumfukuza kazi waziri mkuu. Hatua ya baraza la mpito lililoundwa ili kurejesha utaratibu wa kidemokrasia nchini Haiti inatishia kuibua mvutano zaidi katika mchakato huo wa kidemokrasia nchini humo. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Vyama vya upinzani vya ACT Wazalendo na Chadema katika jimbo la Kigoma mjini vimelalamikia kuenguliwa kwa wagombea wake kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Jumla ya watahiniwa 19,287 wameanza leo mtihani wa taifa wa kidato cha 4 mkoani Geita. Na jopo la wataalamu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limewasili nchini Sudan kuchunguza madai ya uhalifu wa kivita uliofanywa na jeshi la wanamgambo wa RSF. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV, na saa 10 alasiri utaletewa makala Duru Zetu Alasiri kupitia Mseto Leo.